Kwa sababu kumheshimu mzee, mzee anaheshimiwa lakini haogopewi. Tatizo watu wanachanganya sasa, wazee wamekuwa wanaogopa, hawaheshimu. Yule ambaye wa kuogopewa na kuheshimiwa ni Allah. Mzee anatakiwa aheshimiwe, asiogopewe. Wa kuogopewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Leo kuna watu washaambiwa wasioe Pemba kwa kutikishiwa kigozi cha mzee wake alichonyonya. Labda hujanyonya ziwa langu. Wallahi nakwambia usiende muoa yule. Kwa matamanio eti kalikumbuka ziwa la mama kuonyeshwa kipande cha kigozi cha ziwa la mama hakina hisabu yoyote mbele ya Mungu. Tunawaambia hivyo maana kuna wazee nao lazima waambiwe. Walidain ihsana. Sekani nyie watu wa pili nyie. Wa pili nyinyi. Lakini wa kwanza ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo wazee wangapi washaachisha watoto zao? Wameachisha watoto zao katika ndoa zao kwa kuwatisha vigozi. Vigozi vya kifuani. Hey, labda hujanyonya ziwa langu. Hey. Mtoto anaogopa. Kwa kuwaje mama ana matamani, anahisi akioa mke wa pili hapati kuletewa nini kitambaa cha pichiskini, hapati kununuliwa, atatamani kuna watu watoto wao huwafanya ndo uchumi kwao, jambo ambalo haliwezekani. Anaweza akafa mtoto na mzee ukaishi. Wazee ndo sisi wa baadaye, na kama si wa baadaye ni wa sasa hivi, na kama si wa sasa hivi tena sijui tena, lakini tujue kwamba sisi ndo wazee, hilo tulielewe. Kwa hiyo unaweza ukamtisha mwanao hivyo, hata kama mzee wa kiume, si wa kike tu, hata kama mzee wa kiume na wewe usije kumtisha ukamtia ndaro mwanao, manake mimi ndo babako, kila kitu ulete hapa, sijui nani na nini. Mwanao anataka kupunguza na yeye hali, anataka angalau mathna afikie wake wawili. Sasa kama anataka wake wawili, mpe nafasi na wewe umwambie ya kwako ya kiasi, usimtishe ukamwambia asende kuoa. Tena unataja sasa usende oa Pemba, sitaki. Maishani mwangu mimi babako sijaoa Pemba. Hujampenda ati? Mwenzio kapenda huko. Na wewe matamanio yako ndo alokupeleka usitake kuoa Pemba. Matamanio yako ndo alokupeleka usitake kuoa bara. Maishani mimi sijaoa Tanganyika mimi, maishani sijaoa. Baba yako mimi sijawahi kuoa Tanganyika. Mwache mtoto akaoe hata Japani, kama atamsilimisha, atakubali vizuri, kamfanyia dawa mwanamke, kakubali kikweli kweli, akaingia katika madarisi Mjapani, akakubali dini ya Mwenyezi Mungu, mwanamke akavaa hijabu, akamuingiza ndani ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwachie maneno ya vijana, achukue mzigo huo. Takubabaisha watu bwana.